Mheshimiwa Balozi, sio kazi nyepesi kwa vijana wetu kuja hapa na kuwatandika wazungu. Sio kazi nyepesi hata kidogo. Lakini sisi kwenye wizara tulisema kila jambo kwetu litakuwa la kishindo, hakutakuwa na jambo dogo, kila jambo litakuwa kubwa na lenye kishindo. Nikupongeze Mheshimiwa Balozi, niwapongeze Watanzania wote wanaoishi hapa Uturuki kwa kazi kubwa na kazi nzuri. Mmetoa hamasa na taarifa nilizonazo katika watu walioleta ushabiki mzuri wa kushangilia, Tanzania ni namba 2 baada ya Uturuki. Na haya ndiyo yaliyoasisiwa na viongozi wetu: uzalendo, uzalendo na utaifa. Eneo hili tumekuwa tukilisahau kwa miaka mingi, lakini balozi, naomba nikushukuru na nikupongeze kwa namna ambavyo umetengeneza uzalendo katika mioyo ya Watanzania wanaoishi Uturuki. Hongera sana. Na nichukue fursa hii kuwaomba Watanzania wote, sisi wizara tumesema hatutakuwa na jambo dogo, kila jambo kwetu litakuwa lenye kishindo. Maana yake hii haitakuwa timu ya kwanza kuipeleka kwenye kombe la dunia. Na ndoto zetu, tunaamini ndoto zetu inawezekana kupeleka timu mbalimbali za taifa kwenye kombe la dunia. Mwezi wa 11 tutakuwa na Serengeti Girls kule India. Lakini kwa hatua kubwa ambayo Tembo Warriors wamefanya, tumeweza kupata pointi 4 katika michezo mitatu. Pointi 4 ni hatua kubwa sana, tuwapigie makofi mengi. Na niwape habari njema, niwape habari njema ni kwamba timu yetu tayari imefuzu kwenye raundi ya pili. Kwa hiyo kama kuna wale ambao walikuwa wanajiandaa kuondoka kesho, tena safari kesho hakuna. Kuanzia sasa tujipange, kila mzungu anayekuja tunatandika. Kwa hiyo hashtag yetu itakuwa lete mzungu. Lakini pia nichukue fursa hii kumpongeza mjukuu wangu, mama yangu, Mama Rulida, Riziki Lulida, kwa kazi kubwa na kazi nzuri. Yeye anawakilisha bunge, kwa yuko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Spika, lakini amefanya kazi kubwa, kazi ya hamasa na kazi nzuri sana. Hatutamani kuona maneno maneno, tunatamani kuona vitendo. Kwa hiyo Tembo Warriors wanaonyesha vitendo, na mimi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais nawapongeza sana, kwa sababu niko hapa kwa niaba yake kuhakikisha kwamba mambo haya tumeyapeleka vizuri. Ninawapongeza sana Tembo Warriors. Tunayo pesa yenu kwenye meza. Mkishindwa mshindwe wenyewe. Iwapo mtakwenda robo finali, kuna milioni 40 kwenye meza ninatoa. Wizara imejipanga kuwapatia milioni 40. Kwa hiyo mshindwe nyinyi wenyewe. Lakini mkienda nusu finali kuna milioni 80. Na mkifanikiwa kwenda finali tunatoa milioni 100. Na mkifanikiwa kuchukua kombe, mtuachie wizara, tutajua nini tufanye kwa ajili yenu.